Namshukuru Mungu aliyenifikisha katika eneo la Maswa. Hili eneo linaitwa Nyangugano. Hili eneo ni maarufu kwa ajili ya kubatizia. Kwa hiyo kama kuna watu wanahitaji kubatizwa wanaletwa mahali hapa. Lakini kushoto kwangu unaona hayo mawe. Kwa historia niliyopata katika eneo hili ni ukija hapa kuomba kuna uwepo wa Mungu. Jana, siku ya jana nilifika mahali hapa na mtumishi David, tulikuwa na maombi katika mlima huu. Kwa kweli pana uwepo ambao sio wa kawaida. Kwa kweli katika vitu ambavyo nimevutiwa sana ni uhifadhi wa serikali kuliacha hili eneo likawa wazi. Likawa wazi kama unavyoona lina maji mazuri, kwa hiyo watu wanakuja hapa kubatizwa. Na katika vitu vyote nilivyoambiwa kwenye eneo hili, ili eneo maji hayawaga hayakauki. Haya maji hayakauki kabisa. Yanaweza kupungua lakini hayakauki. Sasa inampendeza Mungu na mimi nimekuwepo mahali hapa katika ziara yangu katika huu mkoa katika wilaya ya Maswa, nimekuwepo mahali hapa kama mnavyoona. Ni mojawapo ya sehemu kuu ambayo ukija Maswa lazima ufike. Sio eneo la kukosa. Ukija katika wilaya ya Maswa lazima ufike, na watu wanakuja kubatizwa, watu wanaacha ya kale wanakuwa wapya kupitia ya maji ambayo Yesu Kristo naamini ameyabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo imempendeza Mungu na sisi tuwepo mahali hapa, mimi na rafiki yangu, lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi, lazima tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya nguvu na mamlaka na uweza kwa kila hali ambayo umeachilia jioni ya leo katika eneo hili Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uweza wako. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya kibali ambacho Jehova unakiachilia katika eneo hili la Nyangugano. E Bwana Yesu, endelea tena kuachilia mamlaka yako. Kila mmoja anayekanyaga katika eneo hili akasikie uwepo wako, akasikie majibu katika eneo hili Bwana, maana ni mlima wako mtakatifu. E Bwana Yesu, achilia katika eneo hili watu kuabudu. Achilia Bwana wokovu katika eneo la Nyangugano. Kila mmoja anayeingia mahali hapa Bwana akaone badiliko, maana naiacha alama yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo uliye hai.
Amen.
Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Bwana, asante Bwana.